Yes, mtazamaji wa Bongo Headlines, nipo stesheni tena hapa kabli moja, nipo na Salum kuweza kuyazungumzia yale ya kimichezo ambayo yametokea jana. Michezo imepigwa mingi kule AFCON. Tumejua kwamba Yanga wana wawakilishi wao kule, kuna Djigui Diarra jana amecheza, lakini pia mwana wa mfalme Prince Dube, yeah, jana amecheza. Tuanze hapo kwanza kwa salamu, mambo vipi?
Kwanza nimshukuru Mungu tuko salama salimini. Tunasema 100 kwa asilimia plus. Niwashukuru na wenzangu wote ambao wana support chama langu, wakiwemo wazee wa Kilombero Tamtamu, wazee wa Tamtamu wakiongozwa Bwana Mdelwa. Jana tumeona wawakilishi wetu kwa maana ya Bwana Dube pamoja na Diarra. Umeona the Silver Diarra ameendelea kuonyesha ubora mkubwa sana jana. Kwa hiyo ni kuonyesha ndio thamani ya Yanga, thamani ya Diarra. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri zaidi jana. Ndio.
Mambo yamekwenda vizuri zaidi.
Naam.
Wanakwambia Dube wa Zimbabwe tofauti na Dube wa Yanga.
Ndio. Unajua hata mtoto ukimpeleka kwa mama Akambo, umeelewa? Na nyumbani kwao tofauti. Malezi vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanayosema haya maneno, mimi najua ni wale ambao wanamuogopa, wanafahamu kazi ya Dube. Kwa hiyo kwa heshima kubwa nimwambie Dube kule alipo amekwenda kuonyesha jicho la tatu. Wale ambao thamani yake wanaitoaga huku akawaonyesha nani. Na kweli Dube anachokifanya kazi kubwa anafanya kule inaonekana dhahiri. Tunahitaji kitu kufanya kule akadivi tena wapi akirudi hapa nyumbani. Lakini Dube ni Dube, atabaki kuwa Dube tu. Dube ni Dube na atabaki kuwa Dube tu. Ni mali ya Yanga, ni mali ya wana Zimbabwe.
Mali ya Yanga
Na ni mali ya wana Zimbabwe. Kwa hiyo kote anafanya kazi ya taifa na kazi ya chama lake la Yanga Afrika.
au kitu anachokifanya kule na huko atakifanya.
Ndio hasa makusudio yetu. Kwa sababu hata Dube anakuja Yanga Afrika, lengo anafanya yale ambayo anayafanya tunayaona. Sawa. Kwa hiyo anavyofanya huku, anayofanya kule ni yale yale, isipokuwa tu kule ana chama lingine la kitaifa, huku ana chama lingine la klabu yake. Kwa hiyo tunaamini kabisa siku hadi siku watu waendelea kumkubali si Dube ni nani. Si shida yetu Dube watu mkubali. Ndio shida yetu na Yanga.
Watu wanasema kwa nini Dube wa huku anakosa sana tofauti wa kule?
Swala kukosa sio yeye, jana tumeangalia kweli watu wanakosa penalty. Umeelewa? Kukosa vitu vya kawaida. Mtu umeona mali, mtu anakwenda mpaka kwenye box, anacheza na mpira pale. Kwa hiyo swala la kukosa swala la mchezaji na timing kwenye eneo la uwanja, hasa eneo la mwisho kwenye sita. Kwa hiyo swala la kufunga ni utulivu wa mchezaji, vitu kama hivyo. Lakini mimi siamini kwamba wanadai wao kwamba Dube hakuwafunge. Dube ana magoli mangapi tangu mpaka sasa hivi? Na magoli aliyofunga magoli muhimu, nyakati muhimu. Kwa hiyo naamini anafunga, swala la kufunga magoli mengi huku na kule vitu tofauti. Ndio ninachoamini mimi hicho. Kwamba atafunga tu.
Diarra dakika za mwisho anaruhusu goli dakika za mwisho kabisa.
Protector. Three protector. Uliona backline zao zilivyofanyika. Ujinga ni backline. Siku zote sifa anasifiwa baada ya kuona beki zimejipanga vizuri, beki zikoje. Unaona kabisa zile beki mbili. Yule forward ipo kati. Huyu anamkabia huyu yuko na huyu, huyu kashuka chini anakabia macho. Ile ni ngumu sana kipa kumpa nafasi. Lakini Diarra kwa sifa zake tumpe ile save aliyofanya. Angalia save alizofanya. Diarra tunamsifu kwa save anazofanya. Swala la kufungwa tunaangalia kwanza goli backline yake ilikuwaje na makosa ya timu yalikuwaje. Kwa hiyo kwa Diarra mimi sioni kama alifanya kosa jana.
Anasema Diarra ni golikipa wa kawaida, huwezi kumlinganisha na Kamara bwana.
Unasema ndio waoga. Kamara anza timu ya taifa timu gani? Mimi nakuuliza wewe.
Majeruhi.
Hata kama katika kuchagua timu ya taifa timu gani?
Majeruhi sasa hivi. Hawezi kuitwa timu ya taifa kwa sasa hivi.
Hawezi.
Sasa hivi majeruhi.
Hajawahi na haitwi. Wewe je, anaumwa nini? Anaumwa nini? Kamara anaumwa nini? Kamara anaumwa nini?
Sema jana kafungwa goli jepesi sana.
Nani?
Diarra huyo.
Nimekuambia hivi, katika save ambazo watu anaongoza Diarra, watu waangalie save ili ufungwe. Kwanza angalia backline zako zikoje. Mechi issue ya jana hatumlaumu Diarra. Umeelewa? Diarra umefika saa ngapi Diarra mpira ule? Huko ukitia mtu na beki wawili. Sawa? Mtu anakwenda kufanya score. Utamchanganya tu beki, kipa utamchanganya. Lakini angalia zile man to man. Sawa? Ya Diarra na mtu mwingine. Nini anakifanya? Kapiga save ya kufa mtu. Leo unaiona. Watu mwanzungumzie. Kwanza wakazungumzia save ambazo Diarra anafanya.
Sawa, tutoke huko Salum.
Yeah.
Tunakumbuka jana ilikuwa tarehe 22.
Naam.
Kuna watu walikuwa wamepanga kufanya Albadri, lakini Albadri haijajulikana kutokana na kile kilichotokea juzi.
Naam.
Naweza nikasema furaha ya juzi ya kupata lile kombe pale baada ya kuwafunga mashabiki wa Yanga ndio imesababisha jana Albadri isiwepo.
Ndio. Bongo, nikwambie kitu kimoja. Katika watu walikuwa wanateseka na maisha yao ni mashabiki wa Simba.
Kwa watu
Katika watu ama viumbe vilivyokuwa vinateseka na maisha yao ni mashabiki wa Simba.
Umeelewa vizuri? Hawajawahi kufurahi kwa kipindi kirefu mno. Kila siku yao ni mashabiki wao, timu yao haiwapi kombe, viongozi wao hawapi mwongozo na wao hawajui. Kwa hiyo kwenda sisi tukasema hata hawa ndio tunaishi nao mtaani. Hawa ndio tunaishi nao mtaani. Hebu nao wakafurahi. Wakafurahi. Tizama leo, hamna aliyekumbuka Albadili, hakuna aliyekumbuka Mangungu, hakuna aliyekumbuka kocha mbaya.
Kwamba wangefungwa wangekuja kwa Mangungu tena.
Wangefungwa wao wangesema Mangungu mbaya.
Zaidi ya mashabiki Mangungu.
Mangungu sio ndo Pangusilo. Mangungu ndo Pangusilo. Kwa hiyo wangefungwa mashabiki wale. Kesho ngongea ndugu Mangungu. Kwa hiyo naomba Mangungu ajiandae, afurahi kwa sababu mashabiki wao wamemuokoa, aendelee kupata kula bata, aendelee kuwadanganya. Mitano tena Mangungu.
Kilichotokea pale uwanja wa KMC inaonekana kwamba nyie mashabiki wa Yanga mnakuwa na umoja kwenye kila kitu ambacho mnakiamua nyie. Mlisema kwamba mechi haichezwi na kweli haijachezwa, japo viongozi walikuwa washakubaliana kwamba tucheze, japo mwamuzi hayupo upande wetu, lakini mashabiki mkasema mechi haichezwi. Kwa nini mnakuwa na spirit ya namna hii?
Sisi ni watu ambao tunapenda kuamini tunachokiamini. Kwamba tukishaona hapa kuna wrong, kuna kitu hakiko sahihi, huwa hatupendi kiendelee kwa sababu mwisho wake madhara yake ni makubwa mno. Sisi hatupendi watu tufikie kule. Kwa hiyo tunaposema kitu kisichezwe, tumeshaona mwisho wake, final yake ikoje. Kwa hiyo tukasema hii mechi isichezwe kwa sababu tumeshaona viashiria hivi haviishi kwa amani, havina amani juu yetu. Kwa hiyo tukasema hapana, tukasimama tulipo na kama kilichotokea umekiona, hiko ndio kimejitokeza. Kwa hiyo sisi wote tunaamini kabisa kama tunakiamini sisi, kwa sababu tuko sahihi. Sio tunaamini tuko sahihi sana. Kwa hiyo tunapoona jambo liendi sawa sawa, huwa tunajaribu kuliweka sahihi ili watu wa pembeni waone kwa nini tunalalamika, ili waje na hoja, tuwajibu kwa hoja. Tumekataa kwa sababu kuna 1 2 3. Hii hata wakifuatilia kesho kesho kutwa waone kwamba watu walikuwa na hoja ya msingi.
Kwa nini upande wa pili wanakuwa hawana spirit kama yenu mlionayo?
Hawana speed kwa sababu kwanza wamezoea maumivu kila siku wao. Wao wanaweza kuzoea maumivu, wamezoea kudanganywa siku za maisha yao. Maisha yao yanaishi kwa artificial. Umeelewa? Kwa hiyo wanapokuja kuna reality life wanakuwa matatizo makubwa sana. Kwa hiyo hawawezi kuwa na speed kama hiyo kwa sababu wao washazoea kudanganyika. Sisi hatujazoea, sisi tumezoea kuwa na misimamo yetu, ambapo tukisema no, tunataka iwe no. Tukisema yes, tunataka iwe yes. Kwa hiyo wao hawawezi kuwa hiyo kwa sababu sio maisha yao. Kila mtu na maisha yake. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sisi tumelelewa hivi, wao wamelelewa vile. Kwa hiyo tofauti. Kwa hiyo hawawezi kushindana na sisi hata siku moja.
Sasa Salum, mashindano ya Chani uliyafuatilia?
Chani ndio tuko kipindi chake.
Fuatilia Chani.
Tulifuatilia vizuri sana Chani.
Timu ya Uganda ulifuatilia vizuri?
Naam, na kuna kijana mmoja mtamu sana yuko pale.
Unakumbuka jina lake?
Bwana Okello.
Anahusishwa na Yanga.
Anashona Yanga.
Anahusishwa kushuka Jangwani.
Tusubiri muda. Kwa sababu mimi naamini kila kicho kizuri kinatamani kuja Yanga Afrika. Chenyewe Yanga sasa hivi haimtafuti mchezaji. Wachezaji wanatafuta Yanga ilipo. Kwa hiyo chochote kizuri kinahitaji kukutana na kizuri chenzake. Okello lipo jina lake mezani, watu wanafanyia kazi. Kwa hiyo mwisho wakati utakapofika tutazungumza swala la Okello.
Utakapofika?
Muda utakapofika swala la Okello na yule mwingine tutazungumza katika mezani. Kwa muda huu tunawaambia hizo chini ya carpet waendelee. Sisi tunaangalia nani mtamu. AFCON inaendelea, bado madini yapo. Tuende kuna Yuko mwingine.
Yule mwingine nani? Yule mwingine nani tena? Yupi huyo?
Yuko mwingine wa Kariakoo.
Ah, Salum bwana.
Kweli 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 kaka.
Yupi huyo?
Kwani sio tuongope?
Yupi sasa huyo?
Wewe muone yumo huko?
Simuoni.
Hayupo.
Ah, mimi simuoni.
Wa Kariakoo. Yuko mmoja Kariakoo.
Anavaa jezi namba ngapi?
Tunamhitaji.
Nafasi gani uwanjani?
Tunamhitaji. Anapenda kunyoa, anakiwecheka kiweche chap. Ananyonya kama anakiwecha. Sio tumhitaji sisi yule. Aje nyumbani.
Nafasi gani uwanjani? Nafasi gani anacheza?
Uwanjani. Yule utamwona pia kama winga fulani ya uchokochokozi hivi. Ni mchezaji mzuri. Ila sawa hayupo kwenye malisho. Hayupo kwenye malisho. Anahitaji kwenye malisho kuja kukutana na watu ambao waje kufanya kazi hapa kama kina Abraham. Tunahitaji waje kufanya kazi.
Kama kina?
Akina Abraham Morris. Kwani ufiche?
Au huyo?
Bongo. Unapotaka kufanya jambo zuri, kwanza kuwa muwazi. Na unapotaka kuwa msemaji mzuri, kwanza kuwa msikilizaji mzuri. Ninachokueleza, Yanga tunaenda kutengeneza kitu cha hatari licha dogo hili. Tunahitaji kufanya maboresho makubwa ndani ya Yanga Afrika. Hao ninaokuambia, tunasubiri muda na wakati ufike tukafanya yetu. Utamuona winga Pacome, winga Mpanzu, juu anasimama Abraham Morris.
Ah, Mpanzu tena?
Mama yangu mzazi.
Mpanzu tena?
Mama yangu mzazi. Yaani kufiche?
Viongozi walikanusha wakasema Mpanzu bado yupo sana Msimbazi.
Nakwambia hivi, hao viongozi waliokanusha, wewe subiri muda.
Wamekwambiaje? Hawana pressure kwa sababu Mpanzu bado ana mkataba ndani ya Msimbazi.
Nasema hivi, Tunakwambia wana pressure. Wana mkataba na wewe mchezaji wao. Watakuja kukwambia hapa wewe tumedhulumiwa, watakwamisha siku. Wao wenyewe wanatafuta namba ile kufix pale. Hauwezi kutafuta mbadala wakati unajua mtu unaye.
Wanatafuta mbadala.
Wao wanatafuta mbadala. Mimi nakupa kodi tu ndugu yangu Bongo, hizi maisha haya, maisha yaendelee.
Toa wapi baba?
Watu wanatafuta kodi. Mimi nakupa kodi. Wanatafuta mbadala kwa ajili ya Mpanzu. Wameshajua. Wanafahamu. Hawa Yanga wakizamilia jambo lao huwa hawana chachacha. Tunachowaambia tuko straight, tunahitaji kuboresha kikosi chetu, hakiwezi kuboresha kikosi chetu bila kuwa na watu kama hawa. Tumesema tunamhitaji Mpanzu, tunamhitaji Abraham Morris kwa ajili ya kushirikiana na Pacome.
Jana Angola uliwaangalia?
Yanga nimeangalia game ina watu watamu.
Pale kuna mtu anahitajika na kocha pale.
Naam.
Amecheza dakika takriban 70.
Yule mwamba tumemwona. Na mimi namwombea dua siku zote kama Mwenyezi Mungu atamjalia heri na akaheshimu maamuzi ya kocha wetu Bwana Pedro, akaheshimu na yule bwana akatima Jangwani. Mimi naamini kabisa Yanga naona kuwa Yanga hatari.
Unaweza kumngoa?
Chao. Pesa tu. Mjini mchawi pesa. Makelele ya mvurugu tu. Heshima. Pesa. Shikamoo baba, sijui makelele na utumwa. Mjini nasema pesa mezani, watu wanatengeneza pesa, yule mtu anakuja mezani. Bwana huku shilingi ngapi? Huku shilingi 2, hapa kuna shilingi 7. Tofauti utaona mwenyewe shilingi 2 na shilingi 7 ipi inakutosha? Njoo mezani. Na kuahidi kwa mujibu wa kocha wetu Bwana Pedro, kwa mujibu wa rais wetu gaidi wa mpira mjini Engineer Hersi, Mwangolo yuko ndani ya Jangwani.
Depo huyo.
Depo yuko ndani ya Jangwani. Hao nakwambia wengine wako Jangwani na utawaona Yanga wakivaa nyuzi zao kuiwakilisha Yanga Afrika msimu huu.
Nataka kutengeneze bomu kwamba hii itakuwa ni timu ya aina gani, kwamba mnakuwa na Mpanzu, mnakuwa na Okelo hapo hapo, mnakuwa
Usiogope, usiogope. Taja majina. Taja majina usiogope. Sio damu mizizi ile.
Hawajaja bado. Hawajaja bado.
Wanakuja, mimi nakwambia hii kodi wewe tia tiki pandishe.
Hawajafika bado.
Wewe usiogope. Jina. Watu wanasajili mama nani bwana kwa sisi hawa watu kama hao wanacheza mpira. Wanajifanya maisha yao ni pesa, pesa kwa Yanga Afrika, pesa kwa Jangwani. Huku Mpanzu, huku Abraham Morris, huku na Mwangola. Hatuna shaka tunahitaji maboresho makubwa sana.
Ali Shabani kama alisema hatuwezi kumuongelea Mpanzu kwa sababu ni mchezaji wa mtu bado ana mkataba. Huyo ni Ali Shabani kama alikataa kumuongelea.
Naam. Naam.
Wewe unakutoa wapi jeuri ya kumuongelea Mpanzu?
Ali Kamwe anachofanya ni kuwalamba kisogo. Kuwalamba kisogo wasio na visogo. Umeelewa? Ali Kamwe anachofanya kwa sababu sisi tunajua tuna ugomvi kubwa sana na watu wa TFF na kama hivyo. Tukilopoka saizi hapa tutapiga mafaini. Sasa hivi heshima mafaini tu hapo. Utapiga faini hapa hata umesimama hivyo utapiga faini. Ali Kamwe amewaambia na mkataba wao. Mimi ninachokueleza mimi kipo nje Ali Kamwe. Sina mkataba na wao, sina kazi na Ali Kamwe, sina kazi na Yanga. Ninachokufahamisha tunahitaji huduma ya hao watu kutoka upande wa pili, kutoka wana Kariakoo, waje kufanya kazi Kariakoo wenzao.
Jasusi bado anafanya kazi.
Jasusi kazini. Jasusi kazini.
Hajatolewa jana.
Jasusi hawa so wako wengine wamesoma Albadili. Nasikia sikia tu. Lakini Albadili watu wamesomea wapi? Jasusi hawamtoi kwa sababu kwanza jasusi wenyewe hawamjui. Huwezi kumtoa mtu humjui. Wewe kwa sababu umemtoa Mo. Simba ipo.
Ndio jasusi.
Sasa utamtoa Mo. Ushaona sasa ndio jasusi wetu haya unafanya unamtoa Mo. Kwa hiyo wataendelea kubaki naye kama kupe kama kunguni, yuko mwilini mpaka kesho kisha wale hawana damu. Kile tukifanya pale kimepinda.
Wana Waganda.
Wale na Waganda watapata tabu mpaka sisi tuseme basi. Kwa hiyo tuna haja ya kuhakikisha tunaibomoa Simba kabisa kuanzia uongozi. Jasusi yuko ndani anafanya kazi yake vizuri. Wachezaji wao tunawahitaji kwamba sasa wamekuwa, maana hiyo ni academy yetu. Kama nakwambia Simba ni academy ya Yanga. Ukiiva njoo Yanga Afrika.
Simba?
Simba ni academy ya Yanga. Always.
Yes, kia wanavyosema.
Wanajua wenyewe. Wenyewe ndio Yanga inakaa inaangalia kwetu. Wachezaji wote wazuri wote. Wakienda timu kubwa wanatoka kwa academy. Sisi tunaamini Simba kazi yake ni kutengeneza vipaji, ni academy. Yanga zetu kuchukua vipaji na kufanya kazi. Hiyo ndio kitu muhimu zaidi.
Nataka kuniambia Simba ni kama Mtibwa.
Yes. Ni kama Mtibwa, kama Azam, kama nani, wale wanatengeneza vipaji vya wachezaji. Na ndio wana haso. Sio kashaiva hapa Chama njoo unakuja huku. Unatengeneza Shabalala njoo unakuja huku. Tayari ushaiva. Sasa hivi kuna wengine wanakuja. Abraham Morris yuko nyumbani. Muda wote.
Mosi.
Na kuthibitishia hiyo.
Bwana Mwachaje na kati sasa hivi ndo mchezaji pendwa anayeimbwa pale Msimbazi.
Na sisi shida kuchukua tupendwa, Chama alikuwa mpendi Chama. Shabalala alikuwa mpendi. Sisi tunataka pale panapouma ndio tunapangoa jina lake.
Salum, leo timu ya taifa inashuka dimbani dhidi ya Nigeria.
Ndio.
Davido kaweka milioni 62 na Tanzania afe.
Kwamba watu wanatoka sare.
Unaona kitu hicho?
Naam. Davido ana akili sana. Anaifahamu Tanzania ya jana sio Tanzania ya leo. Tanzania ya jana si Tanzania ya leo. Leo tunakwenda kwenye mfupa ambao kuna wengine walishausahau. Ndio. Kuna watu Tanzania hii nakwambia.
Tanzania hii
Kitendo cha kupangwa kundi moja na Nigeria, kwamba Nigeria wanafahamu wana timu kutoka Tanzania. Umeelewa vizuri? Tunahitaji kwenda kuonyesha kama Tanzania kwa uzalendo wetu tumewatuma wachezaji wetu kina Shabalala na wenzake wakaiongoze klabu yao, wakaiongoze timu yao ya taifa, kwamba Watanzania tuko nyuma yetu. Tunahitaji kuona matokeo. David anafahamu ubora wa Yanga Afrika wa timu ya taifa. Umeelewa? Na kwa ile ndefu kama ile, anataka sare. Anataka sare. Anafahamu ugumu wa mchezo wa leo. Sisi tunakwenda kuchukua pointi ama sare. Lakini wale leo ni Nigeria, sisi tunaona kufa nao.
naenda kufa nao.
Tunakwenda kufa nao. Ndio mchezo ambao sisi ndio mchezo ya mwisho ya kimataifa. Watu wakaona sisi tunakwenda kufanya nini Tanzania.
Hicho kiburi cha kwamba leo timu ya taifa inaenda ya Tanzania inaenda kufunga Nigeria, unakitoa wapi kwa timu yako ya taifa?
Mimi nina imani moja kitu kimoja, kwa sababu watu wengi walikuwa hayamini timu, lakini benchi yetu la ufundi, aina selection ya wachezaji tuliochagua sasa hivi, tuna uwezo mkubwa sana kufanya. Na hamasa ya wachezaji ni kwa sababu wameshachoshwa. Wachezaji mimi nilikuwa nazungumza nao kabla hajaondoka, wanasema tumechoshwa na matusi ya Tanzania. Mnaelewa vizuri? Tumechoshwa na lawama za Tanzania. Tunataka kuwabeba, tukawafute machozi wa Tanzania. Kama wachezaji wameondoka na ile kauli, tukawafuta machozi wa Tanzania, tukaone hatuendi kushiriki, tunakwenda kushindana. Hatuendi kushiriki, tunakwenda kushindana. Na Nigeria, kitu ambacho hawatokiamini ni leo Watanzania wakawai mechi saa 2:30 usiku. Kama uko mbali, wewe Mtanzania ambaye hujapata nafasi kwenda Morocco, dua, sala na maombi ya viwango vya SGR vinatakiwa leo watu wafanye kuhakikisha Tanzania tunapata matokeo. Vijana wetu watuhakikishia, benchi la ufundi tuna imani nalo, wachezaji tuna imani nao, lakini uongozi ambao umesimama sasa hivi kwa ajili ya taifa, mimi binafsi nina imani mkubwa sana. Tuungane. Hakuna chako kibaya. Hakuna chako kibaya. Lazima chako atakiona kibaya ama kizuri ni mtu wa jirani. Chako always inakuwa kizuri, tukakiunge mkono, tukatengeneza CV yetu sisi Tanzania. Tunahitaji kuwa na jina katika Afrika yetu. Tunahitaji kuwa na jina Tanzania yetu. Watu waone kina Samatta, wachezaji wakajitoa kwa jasho na damu, tukaone kuna nini kinafanyika pale. Kwa hiyo nina imani kutoka benchi langu la ufundi, uongozi wangu uliko kule, lakini wachezaji hamasa yao inanipa morali kubwa kujua kwamba tunahitaji kupata matokeo mazuri siku ya leo.
Kwenye timu ya taifa huwa tuna tabia wa Tanzania, kuna usimba na uyanga.
Ndio.
Ikitokea mchezaji wa Simba ndo amefanya kosa, watu wa Simba wa Yanga wanalaumu. Ikitokea mchezaji wa Yanga ndo amefanya kosa, watu wa Simba wanalaumu.
Ndio.
Leo tunapoenda tunashuka uwanjani, kipi unaweza kuwaambia Watanzania?
Ninachoambia Tanzania, kule haiendi Yanga, haiendi Tanzania. Tunachohitaji ni timu ya taifa, mashabiki wa timu ya taifa. Leo Bacca hayupo Yanga Afrika. Leo Kapombe hayuko Simba Sports Club. Leo Bacca yupo timu ya taifa, Kapombe yuko timu ya taifa. Tunahitaji kusapoti. Yatakayoishia kule yaishie kule. Yatakayoishia kule yaishie kule. Hatuhitaji kuona mtu yote analaumu Shabalala, hatuhitaji kumsikia mshabiki yote analaumu nani Kapombe. Tukishinda tunashinda sisi wa Tanzania. Sisi kazi yetu ni dua ile timu ya taifa, na sisi wa Tanzania tunahitaji kupitia malengo. Tunahitaji kuonyesha sura yetu ya Tanzania katika sura ya mpira. Kwa hiyo na imani makubwa, Watanzania tuwe pamoja, tuwe na nguvu moja ambayo kwetu itakuwa silaha kwa wengine. Leo mashindano yanafanyika mbali, kuna siku yanafanyika kwetu. Tukitengeneza leo CV yetu ya mbali, iko siku itakuwa hapa, tutaweza kushinda, tutaweza kuwini, mambo yataenda vizuri kabisa. Na imani umoja ni nguvu na tutaweza. Yeah.
Shukrani.
Asante sana ndugu yangu, next time.